Hivi hao wageni wako wanakuja saa ngapi? Una uhakika anakuja leo? Maana unajua mimi nilikuwa na safari zangu.
Wanakuja.
Na umeniambia mama subiri, kuna wageni wanakuja kila siku unanisumbua, unaniambia hasawa, wako wapi?
Wanakuja. Wanakuja mama, sio na au.
Karibuni.
Mbona hivi?
Asante.
Asante mama.
Karibu.
Naam.
Ivan.
Leta viti.
Heri ya mwaka mpya mama.
Salama baba, tunashukuru tumeuona mwaka.
Eh.
Karibuni sana.
Ah, safi.
Karibuni, ngoja mkae kwenye viti.
Tukae.
Nilikwambia na mimi mwaka niliuona.
Uliona?
Ulikuwa mweusi.
Ah.
Nijua peke yangu ndio nimeona, kumbe tumeona wengi.
Kwa wengi tu waliuona mwaka.
Bosi hakuona, ulikuwa umeelewa siku hiyo bosi.
Mimi nilikuwa naona mwaka mwingine tofauti na huo.
Ah, ulikuwa miaka ilikuwa inafanana. Ndio maana.
Haya.
Karibuni.
Asante.
Haya. Na hao ndio uliokuwa sema wageni.
Ndo hao mama.
Eh?
Karibuni sana.
Upepo, upepo bosi, upepo.
Asante.
Mama, hawa kina nani?
Subiri, una haraka sana Ivan, subiri upate utambulisho. Huyu hapa kwa mujibu wa dadako ndo mpenzi wake, mchumba wake mtarajiwa. Na leo wamekuja rasmi kwa ajili ya kuweza kupata moja mbili tatu kuhusiana na mahari wanatakiwa kutoa.
Mahali ya mtoto na
Yule pale na ndo
Micha wake.
ndo mimi. Yaani hivyo wewe ulishawahi kuona mtu anayeoa anavaa kiuni? Ndo mimi nimevaa suti.
Ndio, na micheni kibao nini?
Na sio kwamba hii suti kwamba ndo nitavaa siku ya ndoa. Ah ah. Usifikiri ndo hivyo. Na suti kama tatu za hivi. Kuna kihivi kipensi na nyingine suti full.
Yeah.
Kwa hiyo mama, kilichotuleta sisi hapa ni kujua kwamba tunamchukua kwa nguvu zote, nia tunayo na pia
sawa.
Uwezo tunao.
uwezo tunao. Kwa hiyo tunataka tusikie kutoka kwako kwamba gharama yake ni shilingi ngapi, mali yake ni shilingi ngapi.
Sasa hapa baba umefika.
Ehe.
Ua lenyewe ndo hili hapa. Kama unavyoliona linavyochanua.
Ndio.
Mtoto amekula gharama. Unajua gharama? Mtoto ana gharama kweli kweli huyu.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu hata chekechea kusoma hapa.
Ndio.
Kasoma huko nje za nchi.
Ah.
Kasoma huko St. Mary, hajasoma Kayumba.
Ndio. Chekechea hiyo.
Hapo ukitaka akuongelee Kiingereza anaongea mwanzo mwisho.
Ndio.
Kama mlikuwa mnaongea Kiswahili basi tu. Yaani labda amekupenda sana.
Ah.
Amekupenda tu.
Sawa sawa.
Lakini ni very expensive.
Okay.
Ndio.
Very expensive, so cheap.
Sawa.
Si ndio mwanangu?
Ndio mama.
Si ndio nilivyokufundisha?
Yeah.
Unatakiwa uwe expensive na so cheap. Yaani kwa chekechea tu, kwa hela aliyotumia chekechea mwaka mmoja kwa analipa kama milioni 7.
Ndio.
Kwa chekechea unajua ni miaka 4.
Ndio.
Hiyo kuna mambo ya baby class, kuna red class, kuna blue class, kuna yellow class, hadi green.
Naweza nikapata karatasi nikanaorodhesha hizo. Naomba nisaidie kuandika hizo takwimu. Ehe.
Mwaka kwanza
Mwaka wa kwanza milioni 7.
Milioni 7.
chekechea hiyo.
Chekechea hiyo.
Mpaka unavyomuona hapa amesoma mpaka chuo.
Ndio.
Amesoma chuo kikuu. Yaani chuo gani kile?
Ah.
Oxford.
Kwa hiyo amesoma Oxford, hiyo iko
Oxford.
Iko sio Kenya?
Marekani hiyo. Haiko Marekani.
Ah, Marekani.
Kwa hiyo gharama yake hapo jumla ni kama shilingi ngapi?
Kama milioni, yes.
Milioni 50.
Yaani andika milioni 50.
50, ukipunguza 124, milioni 60.
Milioni 50, andika 50.
Kutoka form 1 mpaka huko chuo.
Ndio 50. Kwa hiyo naomba na mimi pia nitaje gharama zangu ambazo nilitumia kwa mwanao kipindi bado sijampata mpaka nilivyokuja kumpata na ndio nimekuja kutoa mahari.
Ndio.
Nakumbuka mahusiano tulianza form 2.
Alikuwa form 2 ndio ulianza mahusiano, ndio uliniagiza nikaanza kumfuatilia fuatilia.
Form 2. Ehe. Ehe. Kwa gharama zote za kuanza kumfukuzia mpaka aliponikubalia alitumia milioni 30. Andika milioni 30.
Milioni 30. Kwa sababu nakumbuka wakati unaniagiza nilikuwa unanipa hela nimpelekee, saa nyingine milioni 1, saa nyingine nikienda na kudanganya anaomba milioni 5, unanipa na hela mimi.
Eh. Ehe. Ndio.
Zote tunazijumlisha humu, si ndio?
Jumlisha zote hizo.
Milioni 30.
Milioni 30. Kingine mama, mwanao alikuwa yeye kwenye matembezi yake alikuwa atembee kwenye migahawa hii mibovu mibovu. Mwanao alikuwa anatembelea Ayat.
Hayati.
Ya. Pale Serena Hotel. Pale Serena Hotel Legends.
Legends. Hayati Legends.
Legends.
Sio hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Sio.
Hayati Legends.
Hey, Kuna kipindi nikasema kwamba njoo peke yako, mwanao akaja na utitiri wa watu, mashoga zake. Andika mashoga hapo.
Mashoga.
Walikula pizza, kila mmoja alikula pizza tatu tatu.
Ya, ni kama Juma Lokole alikula nani baga 7 za 50,000 50.
He. Mwanao akaniambia kwamba wewe umefiwa, umeenda Morogoro, sasa amepata msiba, nikatuma pesa kwa mtoto wako.
Sio Morogoro. Ilikuwa nani huko nani huko wapi huko Arusha Kilimanjaro.
Alikuwa Arusha, aliniambia kwamba wewe si amefiwa na mama yake, na shangaa mama yake yupo hapa.
Yeah, alikuchuna hiyo.
Yaani aliniua mimi.
Nikamtumia hela. Alikuua kimya kimya. Nafika hapa nashangaa mama yake na kuona.
Alafu umesahau gharama zingine. Unakumbuka wakati yuko mwaka form 2. Wakati anaingia form 3 aliaga kwa anaenda shule. Kumbe hakwenda, ukaenda naye Dubai, ukakaa naye muhula mzima.
Sawa sawa. Niandikie hizo gharama hapa.
Milioni 200 kule ulitumia.
Kwa hiyo hapo mimi napunguza na kata. Jumla hapo mwanenu ametumia karibuni milioni 150. Yes. Kwa hiyo mimi nawadai shilingi milioni 50 kwenye mahali.
Kwenye mahali. Kwa sasa watupe mtoto na hali ya hii hapa ambayo mpaka hapo.
Ehe. Kwa hiyo nachotaka kufahamu kutoka kwenu, mtoto napata sipati?
Sasa hiyo gharama inamhusu nini?
Sasa sina kutajia gharama zangu na mimi nilizotumia kwa mwanao. Wewe umetaja gharama zako na mimi pia nitaja gharama zangu.
Ndio.
We chawa.
Mama,
Ngoja ngoja ngoja. Naongea na huyu bosi wako, we mbwa ka?
Mkae pembeni.
Mbwa akae kimya.
Wewe si umekuja kuoa?
Nimekuja kuoa.
Naona toka mwanzo chawa anakusifia anakunini, unafanya kazi TRA toka mwanzo nakusikiza na macheni yako kama umefungwa sijui mbwa ambaye amekosa.
Kama mbwa amefungwa mnyororo.
Wewe unataka kuoa, umekuja kupiga mahesabu ya hela ulizotumia.
Nimekuja kutoa mahari.
Unataka ufanyaje?
Nitoe mahari, nichukue mwanamke.
Ufanyaje kuchota mali? Sasa
Dogo, mbona nikazia? Kama umetaja milioni 100 umesema kwamba amesomea si wapi huko kasomea wapi?
mama
Na mimi naye pia nilikuwa namnunulia vitu vyangu, anipe pesa zangu, alafu mimi niwalipe nyie.
Ndio. Ndio.
Mimi natoa wapi pesa milioni 100?
Wewe kulia boy.
Boy, yeah.
Subiri. Kipindi nimetoka jela kipindi kile nimekuwa mstaarabu, sasa hivi naenda kanisani, huyu anataka kunivuruga. Huku ndani hamna panga? Hawa sio waoaji.
Unakosaje kwanza?
Nisubiri.
Mimi naweza nikasema kwamba kama kuna masuala ya kuanza kudili na mapanga.
Tena wewe unaangalia nyumba za kuingia.